Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Thumma salatu ba'du wassalamu ala sayyidina Muhammadin sahibil barakat wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli wal khairat. Amma ba'd, kwanza kabisa kama alivyosema al-Imam al-Akhi al-Aziz Sheikh Abbas bin Ramadhan bin Abbas kwamba tumepatwa msiba mkubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na Tanzania na Afrika kwa ujumla kwa kuondokewa na Sheikh letu Ismail bin Muhammad rahmatullahi alayhi. Awalan, kabla ya lolote, basi tumfanyie dua kwa kusoma Ikhlasi tatu kwa sisi ambao tunaoamini kwamba qira'atul Qur'an yasilu ila al-mayit, thawabu za kisomo cha Qur'an kinamfikia maiti. Ndugu Islam, niseme moja au mawili. Kwanza nikimshukuru sana khatib wa khutba yetu ya leo ambaye amezungumzia juu ya sala zima la hifdhul lisan. Hifdhul lisani, ikhwani fillah, ndio kila kitu, kwamba ukiweza kuhifadhi ulimi wako basi umefaulu. Lisanuka asaduka in atalaqtahu yaakuluk wa halakuka fi tarafi lisanik, ulimi wako ndiyo simba wako, ukiuacha huru utamke utakavyo utakutafuna mwenyewe. Huo ndio ulimi. Ni hutuba ambayo tukiichukua tukaifanyia kazi katika maisha yetu, makosa mengi ya mwanadamu yanasababishwa na ulimi. Tena ulimi ulivyonoma, hata siku ya Kiyama ulimi, wakati mtu atapopewa kitabu chake akaambiwa iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiban, kwamba chukua faili yako, chukua kitabu chako, soma yale yote uliyoyatenda, utatosheka wewe mwenyewe. Kila mtu atapewa kitabu chake. Lakini ulimi, tazama noma yake hata mbele ya Mola wake, itasema ya Rabb laqad kataba hadha almalak ma lam af'alu, Mwenyezi Mungu, huyu jamaa huyu malaika ameniandikia mambo ambayo hata sijayafanya kabisa. Haya sijayafanya haya. Yani mbele ya Mwenyezi Mungu eti malaika ni mwongo, ulimi ndio mkweli. Kama Mwenyezi Mungu huyu ameniandikia ma lam af'alu, mambo ambayo mimi sikuyafanya. Ndipo Mwenyezi Mungu ataona ala al-yawma nakhtimu ala afwahihim, tunamaliza kesi.
Allahu akbar.
Watukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum.
Allahu akbar.
Sasa hapo Mungu anasema sasa tunafunga mdomo sasa. Acha mkono useme mwenyewe, mguu useme mwenyewe, dhakari iseme yenyewe, kila kiungo, kichwa kiseme chenyewe, jicho litasema lenyewe. Nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yasnaun. Viungo vyote sasa
Ma kana
bima kanu yaksibun, viungo vyote vitasema vyenyewe. Sasa tuache hiyo habari ambayo khatibu amekwisha ieleze vya kutosha. Hiyo ndio hatari ya ulimi, kwamba haikubali hapa, hata siku ya kiyama pia itajaribu kusema uongo. Mwenyezi Mungu atulinde sana katika ulimi, na zalal nyingi, makosa mengi yanatokana na ulimi. Mungu atulinde na ndimi hizi. Mungu atulinde na hizi ndimi. Lakini lengine niendelee kusema, mimi ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania ambayo inawaleta Viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini nyingine. Tunaridhiana katika nini? Tunaridhiana katika amani na mahusiano. Haturidhiani katika ibadati wala katika dini. Lakum dinukum waliya dini. Lakini kwa sababu wao wapo duniani na sisi tupo, kila mtu ampe amani mwenzake. Ndio malengo ya jumuiya hizi. Na nimefuatana na Doktor Naibu Katibu Mkuu Dr. Abdulrazak Amir ambaye yuko Arusha. Tulikuwa na mkutano jana, mkutano mkuu kama ulivyoona, uliwaleta viongozi wa nchi yote pale Karimjee, ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuwa ndiye mgeni rasmi. Sasa jumuiya hii malengo yake ni hayo, kuwaleta Waislamu pamoja. Lakini katika jumla ya mambo ambayo tuliyazungumza jana, sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu pia kuisaidia serikali katika juhudi zake mbalimbali, juhudi ambazo madamu zitakuwa hazipingani na Qur'ani na Sunna, tunatakiwa tuisaidie serikali. Hadithu saa, sasa hivi dunia nzima inazungumzia juu ya chanjo. Corona ipo duniani na Tanzania ipo na Dar es Salaam ipo. Na ndio maana mmeniona mimi nimekuja na hii barakoa nimevaa. Sheikh Abbas bin Ramadhan amevaa barakoa, Sheikh Abdallah amevaa barakoa na wengine wamevaa barakoa. Niwahimize ndugu zangu Waislamu, kuvaa barakoa si haramu. Walwiqayatu khairun min alilaj, kinga ni bora kuliko tiba. Shida ipo, na sisi kama Waislamu tunatakiwa tukubali utaalamu wa wataalamu wa mambo ya sekula, mambo ya dunia. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akikubali utaalamu wa watu wa mambo ya dunia. Aliingia Madina pale akawakuta Mayahudi ambao walikuwa na elimu nyingi juu ya mambo ya dunia, na Mtume alichukua elimu kutoka kwao. Alichukua elimu kutoka kwao na akawaambia, antum a'lam bi umuri dunyakum, acha nichukue elimu, acha nisome kutoka kwenu. Akajifunza kutoka kwao yale ambayo yanahusiana na dunia. Kwa maana wataalamu wetu hawa ambao wanatuelekeza juu ya kupunguza kupeana mikono, kama sio kuacha kabisa, tufuate. Kuvaa barakoa tufuate, tuchukue tahadhari. Ili ni jambo la msingi sana. La dharara wala dhirar. Jilinde wewe, mlinde mwenzako pia. Usisababishe madhara kwa mwenzako, wala mwenzako asisababishe madhara kwako, wala wewe mwenyewe usijidhuru. Huo ndio Uislamu. Wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Qur'ani, Sunna zimetuelekeza juu ya tahadhari. Khudhu idhrakum, tujihadhari katika mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri hili agizo au hii tahadhari ambayo serikali inaitoa, ni vizuri nasi tukaifanyia kazi misikitini na kwenye nyumba za ibada za wenzetu. Lakini kubwa ni hii chanjo ambapo serikali imetamka ni khiari na ibaki kuwa ni khiari bila ya malipo. Kila mtu aangalie, akiridhishwa na maelezo anayoyasikia ni khiari yake. Lakini si vyema kutukanana kwenye mitandao, maana imeingia tabia sasa wanao support serikali kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na wale ambao wengine wanaopinga wanatukanana. Kuna sababu gani ya kutukanana? Hakuna sababu ya kutukanana. Mimi nimeamini kwamba chanjo haina madhara mathalan, na kweli mimi nimeamini, na ndio maana nimechanja. Nimechanja juzi Ikulu kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Japokuwa watu wanasema zile za Ikulu zile ndo zenyewe fresh, hizi nyingine. So Wako wanasema na mimi ningekuwa ya Ikulu ningechanja, lakini ya huku huku hii sina. Hapana. Serikali haiwezi kuwa na nia mbaya na dhamira mbaya kwa raia, kwa wananchi wake. Wataalamu wetu wizara haiwezi kuwa raia wake, wananchi wake. Kwa ni vizuri ukiridhishwa chanja kwa ajili ya kinga, hukuridhishwa acha. Da ma yaribuka ila ma la yaribuk, usilazimishe. Ukiona mashaka acha. Na siku zote mtu unaweza ukadhurika kwa sababu ya wanasema imani au aqida. Idh alfata hasba i'tiqadihi rufi'a wa man lam ya'taqid lam yantafi'. Kwa hiyo vile ambavyo mwenyewe utaitakidi juu ya jambo, ima litakudhuru au litakunufaisha. Kwa hiyo ni vizuri tusilazimishane kuchanja. Kuchanja ni khiari, na ukiweza kuchanja, mimi nimechanja juzi Sheikh Abbas, watu wetu wananisikilizia na wanasema kipimo chetu ni Sheikh wa mkoa, hebu tuangalie wiki moja hivi. Wiki moja itakuwaje? Mashine pia itakaaje? Wizara ya Mambo ya Ndani, mashine. Yaani tunaombeana mambo mabaya ya nini? Tuombeane mambo ya kheri. Mimi nitawapa majibu tu, mambo mengine yakoje, lakini sio kwamba ndio mmenitoa kafara. Kwa hiyo ni vizuri tukaiamini serikali. Mama amesema ana nia nzuri, rais wetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na serikali tuiunge mkono, ni jambo la kheri. Khudhu hidhrakum. Allahumma fashhad annani qad ballaghtu